Kwa nini ufuge kuku kupitia keji za Mkulima Smart na sio za Mchina? Leo hii nakupa elimu kidogo kuhusiana na masuala ya kuku, hususan wanaofugwa kwenye keji. Keji ni kizimba au chanja ya kufugia kuku. Ni ufugaji wa kisasa kabisa ambao kidogo umerahisishwa namna ya kuwafuga kuku na kuwahudumia. Lakini pia Mkulima Smart tunazo keji ambazo ni imara, na nakupa ulinganifu kati ya keji za Mkulima Smart Initiatives pamoja na za Mchina. Cha kwanza kabisa, keji za Mkulima Smart Initiatives ni keji ambazo zinatengenezwa kwenye mfumo wa H-type. Keji ambazo zinatengenezwa katika mfumo wa H-type ambao una uwezo wa kufuga kuku wengi zaidi ya keji za Mchina ambazo ni A-type. Keji za Mkulima Smart Initiatives ambazo ni H-type zina uwezo wa kufuga vifaranga pamoja na kuku wakubwa. Kwa hiyo ukipata keji kutoka Mkulima Smart hautohitaji kupata keji nyingine ya kufugia vifaranga wala kuku wakubwa, utakuwa umemaliza. Lakini keji za Mchina ambazo ni A-type zinafuga tu kuku wa kuanzia miezi mitatu. Keji za Mkulima Smart Initiatives ni keji ambazo zinatengenezwa kwa bei rahisi sana, bei nafuu, lakini keji za Mchina ni keji ambazo bei yake ipo juu. Pia material ambazo tunatumia Mkulima Smart ni material ya chuma, square pipe, wire mesh, kwa kupitia mafundi ambao ni mafundi wazuri wenye kuzidesign. Pia keji za Mchina sio imara zaidi. Kwenye lifespan, keji za Mkulima Smart zina uwezo wa kudumu kwa muda mrefu sana mpaka miaka 25, sababu zinakuwa treated, zinakuwa zimetengenezwa vizuri na kupakwa kabisa red oxide dhidi ya mashambulizi ya kutu, lakini keji za Mchina hazina uwezo huo. Pia keji za H-type kutoka Mkulima Smart Initiatives ni keji ambayo ni flexible, movable. Una uwezo wa kuidesign kwenye mfumo ambao una uwezo wa kuihamisha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kutokana na structure ya banda lako jinsi lilivyo. Lakini keji za Mchina A-type hauwezi ukafanya hivyo, kwa maana kwamba keji za Mkulima Smart Initiatives ni keji imara, nzuri, stahimilivu, zenye uwezo wa kucontrol mifumo yote vizuri, kuanzia chakula upotevu, kuanzia maji, kuanzia kuwalea vifaranga mpaka kukua kubwa kwa uzuri kabisa, ambapo keji hizo na masuala yote yenye kuhusiana na masuala ya ufugaji, elimu, taarifa, maarifa, ushauri, upatikanaji wa vitabu bora, pamoja na kutembelewa shambani kujulia hali ya mradi wako. Vyote hivyo unavipata Mkulima Smart Initiatives. Kwa maana hiyo, karibu Mkulima Smart Initiatives ujipatie keji zitakazokuwa ni imara na madhubuti katika ufugaji wako wa tija. Na tunakuomba, tunakusihi endelea kufuatilia vipindi tofauti tofauti kutoka Mkulima Smart TV ili uweze kupata mafunzo moja kwa moja na kuweza kuwa na uhodari wa kuweza kujua taarifa nini unatakiwa kufanya katika miradi yako tofauti tofauti ya ufugaji. Karibu sana, asante.
Ukihitaji keji bora na za kisasa kwa kuanzia kuku 50 na kuendelea, ukifika Mkulima Smart utapata huduma nzuri, utapata keji nzuri na tutakuhudumia vizuri. Asanteni sana.
Ili kupata mafunzo zaidi, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Pia usiache kulike, kucomment na kushare kipindi hiki.